Tuzungumze juu ya dalili za ovulation. Kwanza, kuongezeka kwa hamu ya tendo. Hii ni dalili kubwa sana na mara nyingi inapatikana kwa wanawake wote. Pili ni kupata ute mzito unaovutika mithili ya kama kamasi, mfano ute ambao unapatikana baada ya kupasua yai, unakuwa unanata na unavutika. Lakini dalili ya tatu ni kuongezeka kwa joto la mwili. Hali ya joto huwa inaongezeka, mtu huyu anakuwa anajihisi kama hayuko sawa, ambapo hata mtu fulani akija akimgusa atamwambia mbona leo wa moto. Lakini kitu kingine ni hali ya kuongezeka uchangamfu. Mtu huyu anakuwa anacheka hajachekeshwa, anakuwa anafurahi, anafurahishwa na vitu ambavyo inawezekana vikaonekana vya kawaida kwa wanawake wengine. Na kukumbusha, dalili hizi za ovulation ni kwa wale watu ambao homoni zao ziko sawa na hawana mvurugiko wowote wa kisaikolojia. Lakini kama kuna issue haziko sawa ndani ya mwili wako, basi dalili hizi inawezekana usizione kabisa.
Kukuliku.
Maana hiyo niko hapa kukufuta chozi na kukutoa tongotongo. Kama una changamoto yoyote, ovulation huielewi, siku zako za hedhi bado zinakuvuruga, basi wasiliana nami kwa mawasiliano niliyokuwekea hapo kwenye skrini. Ukumbuke hii ni SWAHILIMEDICS. Chao.